Nchi yetu inaongozwa kwa kuzingatia demokrasia ya vyama vingi na utawala wa sheria. Demokrasia ya vyama vingi maana yake nini? Maana yake tunashindana na tunashindanisha mambo makubwa matatu. Moja, tunashindanisha sera. Pili, tunashindanisha mikakati ya kutekeleza sera. Na tatu, tunashindanisha ubora wa viongozi. Na ndio maana wenzetu kwa kuishiwa sera kila siku wanadandia hoja. Leo watakuja sema tunataka katiba mpya, wataongea we, unamuuliza katiba mpya ni sera au ni kitu gani? Kwa sababu katiba mpya sio sera. Katiba mpya ni nyenzo ya kuboresha na kudumisha utawala bora. Na Rais Samia alikwisha kusema hana tatizo na kuendelea na mchakato wa katiba mpya. Na Chama cha Mapinduzi kiliruhusu mchakato wa katiba mpya mwaka 2014 mpaka likaundwa bunge la katiba. Kweli si kweli? Tukaenda bungeni tukashindwana hoja, wenzetu wakakimbia kwenye bunge la katiba, wao wenyewe walikimbia. Sasa hoja ya katiba mpya inatoka wapi? Kwa Chama cha Mapinduzi sio hoja ngeni, wala hatuna tatizo nayo. Kwa hiyo hiyo haiwezi kuwa sera. Haya, wamegundua hoja ya katiba mpya haishiki, haishikiki kabisa popote pale. Wamedandia jambo lingine, wamedandia bandari. He? Sasa bandari ina shida gani? Wanataka kuuza bandari. Nataka niwahakikishieni, mimi ndio waziri mwenye dhamana ya uwekezaji. Nchi yenu ipo salama, rasilimali zenu zipo salama, bandari zenu zote ikiwemo za Ziwa Nyasa zipo salama mikononi mwa Watanzania chini ya usimamizi wa Amiri Jeshi Mkuu anaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hakuna sababu ya kubabaika. Watu wanarukia maneno haya kwa sababu ya kukosa sera. Tunataka tuone vyama vije na sera mpya mbadala. Sisi Chama cha Mapinduzi tumesema tumetenga eneo la Mwenge Mshindo, ekari ngapi Mheshimiwa Mbunge? 5,000. Tunataka tuweke viwanda. Hiyo ndio sera yetu. Kama una sera mbadala njoo tuambie wewe mbadala wako ni nini. Chama cha Mapinduzi kimesema tunataka kupanua uwanja wa ndege wa Songea. Kama una sera mbadala tuambie sera yako mbadala ni ipi. Katika vyama vingi hatushindanishi uzushi, hapana. Na tusitumie vibaya uhuru ambayo Mheshimiwa Rais ameutoa, kwa sababu kuna watu hapo wanachanganya mambo. Nchi hii haijabadilisha katiba wala sheria. Miaka 5-6 iliyopita walikuwa hawaruhusiwi kufanya mikutano ya hadhara. Kweli si kweli? Hapa watu waliufyata. Kweli si kweli? Mama huyo amekuja amesema hapana, tupo katika mfumo wa vyama vingi, demokrasia ruksa, mikutano ya hadhara ruksa, uhuru wa maoni ruksa. Kweli si kweli? Sasa usiseme watu wanasema katiba inaturuhusu. Katiba haikuwepo wakati ule. Wanasema oh, sheria zinaruhusu. Sheria hazikuwepo. Kuna sheria imebadilishwa hapa? Au waziri wa katiba umebadilisha katiba wewe? Sasa tusitumie vibaya Uhuru uliotolewa, tutumie uhuru uliotolewa kushindanisha hayo mambo matatu ambayo nimeyasema. Tusitumie uhuru wa habari na maoni kushindanisha uzushi. Bahati mbaya kwa chama changu hiki cha Mapinduzi, maskini wa Mungu, hakina uwezo wa kuzusha mambo. Ndio udhaifu wake. Hiki Chama cha Mapinduzi viongozi wake hawajui matusi. Hiki chama hiki viongozi wake hawana uwezo wa kudanganya. Ndivyo tulivyolelewa na Mwalimu Nyerere. Au uongo mwenyekiti? Tulilelewa na Mwalimu Nyerere kujenga hoja, sio kupayuka wala kutukana wala kuzusha mambo.